Hasira za ndani ya nyumba, hasira za ndani ya nyumba. Wajua kila nyumba haikosi mgogoro, na kwa mume na mke, hata mkiishi vipi, kivyovyote, uwe na mapesa uwe huna pesa, uwe na magorofa uwe na nini, lakini ule mgogoro hautakosa maadamu kuna mume na mke. Sasa watu hugombana mpaka mwisho wakakasirikiana. Je, katika hukumu masala ya kukasirikiana, shekhe, je, ni muda gani hii hasira ziwe zimeisha na ni muda gani yani zisiendelee zina hasira kama hizi baina ya mume na mke?
Eti mwezi mzima, miezi 3, mwaka mzima, mke hujamuonyesha hasira zako, basi atakuchezea.
Hata wiki pia ni muda mrefu.
Hata wiki ni muda mrefu.
Naam.
Nasema hivi, wakati mwingine pale nyumbani, ingia toka kazini, jitia hasira tu, umewekewa chai kwenye meza, piga piga vyombo, vunja vile vyombo, umekasirika.
Nataka namna hiyo.
Yataka namna hiyo. Yule mke umuoneshe kwamba mimi ni mke, ni mume rijal, nimekasirika.
Naam.
Na nikikasirika na ndevu zako, nikikasirika niko hivi.
Na ndevu zako. Naam.
Kwa sababu nafikiri kuna kesi tuliipokea na pia yako kwenye mitandao kwamba kuna mke alienda kutaka talaka kwa kadhi au alitaka talaka kwa mumewe kwa sababu mumewe hajampiga, mumewe hana hasira.
Naam. Naam. Kweli.
Unaona repercussion ya kutokuwa unaonyesha ule uume wako.
Naam.
Huyo mwanamke unaweza kumlaumu, lakini ameolewa na mume aina hii ninayozungumza, yuko laini katika vitu anapenda mwanamke katika nyumba, si uhandsome, sio kwamba ni mzuri sana wewe, uhandsome uko mbali, au si kwamba wewe si unamlisha sana.
Naam. Naam.
Katika vitu mwanamke anapenda kwa mwanamume, ukiwauliza wanawake wanasema ni confidence, yani wewe ni mwanamume unajiamini.
Naam.
Miongoni mwa kujiamini ni ile kwamba wakati mwingine hutaki, yani hutaki bogdha.
Naam.
Umekuja nyumbani umekaa unafikiria, mke pale anajua hapa mume wangu itabidi nimwingilie vizuri na itabidi nimtriti vizuri ili arudi katika hali ya kawaida.
Naam. Naam.
Kwa hivyo zile ni katika aina za hasira, lakini ndogo ndogo. Wamekasirikiana mume na mke,
Naam.
yatakana hasira zisiende muda mrefu.
Naam.
Hata Rasul alikuwa akikasirikiana na wake zake, lakini zisiende muda mrefu, isipokuwa katika jambo la dini, isipokuwa katika jambo la dini. Na mimi katika rai yangu Sheikh Musa, mimi naona mke ni mahala pake zaidi wakati couple, yani mke na mume wamekasirishiana, mke achukue nafasi ya kubembeleza mume.
Naam. Naam.
Mimi natoka kazini, mimi kazi yangu Mwakidudu ni kusuluhisha watu walioana, kazi ngumu.
Naam. Kazi ngumu yani. Mm.
Nimefika nyumbani na stress.
Naam.
Mke inatakana mwangalie mume yukoje, ambandikie maji ya kuoga, amvue nguo fulana azieke, yani reception iwe nzuri.
Kweli. Naam.
Amemwekea chakula, baadaye ndipo anamuuliza mume wangu hivi na hivi na hivi, leo nakuona una raha. Hii ni nafasi ya mke kumleta mume chini.
Chini.
Lakini mke wakati umeingia reception sio nzuri, na yeye pia akakujibu mambo ya hasira.
Naam.
Umefika nyumbani ya kuambia sasa, wewe, mimi nilikwambia kwamba kuna harusi kwetu, nilikwambia nataka nguo ya harusi, nataka dera ya harusi, hujanijibu mpaka sasa, niambie kutakuwa.
Naam.
Ana haki ya kumwangalia mwenzake. Pia mume naweza kusema kwamba pia anaweza kuondoa hasira ya mkewe.
Lakini mwanamke aanze ndio wa kwanza kabisa katika familia.
Anze. Yaani nakusudia hivi, isiwe mwanamume ni yule jabbar kila wakati, yeye ndiye aombwa msamaha, yeye hata kidogo haombi msamaha.
Naam.
Yaani kuna wanamume, mwanamke anasema mume wangu ana hasira za kupindukia, yaani kitu kidogo alala chini, kitu kidogo wewe ukilala miguu yako iko huku, yeye miguu yake iko kule.
Naam.
Wakikasirikiana watu wawili, kabla ya kusalimiana kwa siku 3 hawasamehewi madhambi yao, amali zao hazichukuliwi. Kwa hivyo lazima ipate nafasi hii hadithi hapo nyumbani, mmekasirishana.
Naam.
Kwa hivyo haraka upesi, mmoja aanze mwenzake ya kwamba baba watoto yameisha, mama watoto yameisha.
Wajua kuna haja wewe ule msamaha kama makosa umeyafanya.
Naam,
Kuna makosa ambayo yule mke ameyaona na ni ya wazi, hata wewe mwenyewe Sheikh Mwakidudu unajua kwamba hili ni kosa ambalo limetendeka.
kweli kweli kabisa,
Una haki ya kusema mke wangu hili mimi nimefanya, lakini halikuwa sahihi, kwa hivyo samahani kwa hili.
kweli kweli
Lakini kama ulivyotangulia kusema kwamba katika misamaha mara nyingi bwana alizoea kubembelezwa.
kweli kweli, Bwana bembelezwe.
Umeona, kubembelezwa. Lakini umefanya makosa kama bwana, una haki kusema kwamba hili ni kosa, my pineapple, kwa hivyo tafadhali hili Naona liishe kwamba nishafanya makosa.
Very good. Kwa hivyo hapa tunatoa funzo ya kwamba wanaolea watoto wao wa kike wawafundishe namna gani ya reception ya mumewe.
Naam, Kabisa kabisa,
Hii yote itakuwa inamaliza ugomvi huo.
Kweli.